Tutahadhari sana pale unapoona umefiliwa na ndugio au mzazi wako au mkeo au mumeo au vyovyote vile, katika kile kipenzi chako kinapokuwa kimekutoka katika hii dunia, wewe unachotakiwa jambo la mwanzo, mfunge macho yake, kisha usizungumze isipokuwa ambacho kwamba chamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukasema maneno ambayo kwamba huenda yakawa akiba yake ni nzito. Sio, ah, bora ningekufa mimi. Malaika huenda wakaitikia ile dua yako, wakaitikia amin. Na mimi katika hali kama hii nitawahadithieni mkasa ambao kwamba umetokea katika mwaka huu huu. Mkasa sio yani wa kusikia labda watu ni zile kila kila za watu, labda kasema hivi fulani kasema hivi. Wamezungumza watu ambao kwamba ni thiqat, watu waaminifu kuelezea mkasa huu ambao nitausimulia. Yuko kijana mmoja, kijana katika shabab, yani raiani shabab, umri wake bado ni mdogo, yani miaka labda 37. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu huyu kijana na kuhifadhi kitabu chake. Yule kijana alipatwa maradhi ya ghafla. Baada ya kupatwa wale maradhi, akapelekwa hospitali, ikatokea kidogo khalal, makosa katika kumtibu yule kijana. Ilikuwa apewe dawa ya kumshusha gonjwa fulani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuonesha ule ukamilifu ni wake peke yake. Wakakosea wale, wakampa dawa ya kupandisha kile kitu, na ilhali walikuwa wampe cha kushusha. Ikenda ikampasua yule kijana mishipa ya fahamu, ikawa damu inavuja, akapoteza fahamu. Baada ya siku kadhaa tu, mimi nakumbuka nilikuwa niko safarini naelekea Zanzibar kipindi kile, nikapita pale Dar es Salaam, nikaambiwa fulani bwana anaumwa. Nikasema nikiwahi kurudi kutoka Zanzibar nitapita nimuone hapa Dar es Salaam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakadiria na mimi nilipopita pale Dar es Salaam wakati narudi kutoka Zanzibar, sikusimama pale, nikaja zangu moja kwa moja Tanga. Siku ya pili nikapata habari kwamba yule kijana tayari ameondoka katika hii dunia. Kijana mdogo na kuumwa kama ni siku basi ni wiki tu ndio alizoumwa. Sasa yule kijana yeye alikuwa na mwenziwe wanafanana katika majina. Majina yao wote ni majina moja tu, jina moja vile vile. Na yule mwenziwe ambaye anafanana na jina ndio alikuwa ni mgonjwa zaidi. Yeye ni mgonjwa, anaumwa siku nyingi, maradhi anamsumbua, anaumwa na kile, anaumwa na hichi, ana hali ngumu sana. Sasa watu walipopata ile taarifa, wengi wao walijua ni huyu mgonjwa ndio ambaye kwamba amefariki. Sasa mahalu shahid, huyu mgonjwa akakutana na mtu akamuuliza, fulani nasikia amefariki. Akamwambia kweli amefariki. Wanaondoka watu asiha, watu wazima, sisi ambao kwamba ni wagonjwa tunabakia katika hali zetu hivi. Wagonjwa tupo sisi, sisi ndo wa kuondoka katika hii dunia. Naam, tulimzika yule siku ya kwanza, alizikwa kule alipozikwa Dar es Salaam. Baada ya siku ya pili ya tatu tukamzika yule mgonjwa aliyosema na mimi bora wagonjwa tutakiwa tufe, sio yule mzima, naye akafariki. Fa innal malaika, kwani hakika malaika yuaminun, wanaitikia amin kwa kile mnachokisema. Tahadhari sana na kile ambacho kwamba unachokisema.